Hatutaki uchafu wa jinsia moja. Na walianza kutusihi kanisa la Tanzania tusifanye uhusiano na waliokubali mambo ya jinsia moja. Tulikaa wachungaji pale Dodoma, tukasaini na kusaini. Sikuwepo, nilikuwa Ulaya mimi, lakini wenzangu walisaini, wote walisaini kwamba sisi tutaendelea kuwa na urafiki na yale makanisa, lakini sisi wa kanisa la Kiluteri la Kiinjili la Kiluteri Tanzania hatutakubali ndoa za jinsia moja. Lakini unapofanya urafiki na yule aliyekubali, si anakuja kwako anakutembelea, si ndio? Hata mimi na Nzali tulikwenda siku moja Ujerumani, yule Nzali simama, tulikuwa wote Ujerumani na Nzali, tuliimba pamoja na watu wa namna hiyo. Utasema tulikataa? Utasema tulikataa? Tuliimba, tulikuwa na Nzali. Hawa kanisa la Kiluteri la Afrika Mashariki limekataa kwamba hatutafanya uhusiano na watu wa jinsia moja, full stop. Hatutaimba nao, hatutatembeleana nao, hatutafanya ibada pamoja. Nani amekubali ushoga wale na sisi? Nani amekubali? Wale wanafanya urafiki nao, na wale ndio dona wakubwa wanaoendesha kanisa. Leo wanaleta matusi kwamba kanisa la Kiluteri la Afrika Mashariki linakubali hayo. Ni uongo. Kanisa hili limekataa kwa herufi kubwa kwamba mtu kama ni wa jinsia moja hatutashirikiana naye. Hayo mnayoambiwa ni maneno ya uongo. Lakini natamani baada ya kusema haya leo, tuache kurushiana vijembe, tufanye kazi ya Mungu. Tumechoshwa sana na huu mgogoro. Mgogoro uliojaa uongo, mgogoro uliojaa rushwa, mgogoro uliojaa ubabe, mgogoro uliojaa hila. Tumechoka tulipofika. Ni bora kubaki na Yesu kuliko na chochote. Kama kusali hapa kunanifanya niende mbinguni, acha nisali hapa. Tumeteswa na mabunduki, tumedhalilishwa sana, tumetukanwa sana. Watu walisingizia kiti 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 kiti, lakini kumbe nia yao ilikuwa kutafuta madaraka. Madaraka wamepata, waendelee na sisi tuendelee. Ninajua watakuja kuwatisha na kuwasema unaenda kule, usiende kule, kuna hili na hili. Ni waongo. Mtu anayefanya kuhubiri neno la Mungu atahubiri neno la Mungu bila hila. Kanisa hili litajaa watu sana, watakuwa wengi sana, kwa sababu tutahubiri bila hila, na litaendelea sana. Tena sio kwa kuchukua muda, baada ya muda mfupi kanisa hili litajaa watu. Wale wanaopenda marumaru sana na silingbodi sana, msichelewe sana kukaa huku, mnaweza kurudi tu. Sisi tunakwenda na Yesu na tunamjua yeye tuliyemwamini, tuna hakika naye sana tuliyemwamini. Bwana asifiwe. Tumejiunga na kanisa la Kiluteri la Afrika Mashariki, na uzinduzi wa dayosisi hii utafanyika tarehe 17 mwezi wa 7. Tuko hapa kisheria, tumesajiliwa, tuna barua zote na vibali vyote. Ile ndoto ya kwanza kurumbana na wenzetu kurumbana, hebu iache. Twendeni na Yesu watu wa Mungu. Hakuna mtu atakayesema tuko hapa kinyume cha sheria. Biblia imesema mtu akikudai kanzu mpe na joho. Pia kufanya harambee tuwanunulie vingine. Msikae kwenye ile mali. Mimi nimesema ziko mali za watu binafsi, hizo wasiziguse, na ziko mali za kanisa, hizo ni za kwao. Sasa kama mtu alikuwa na kiti chake pale kanisani, amefanya mradi anakiweka, unasema na hiki ni changu. Sasa huo ni uporaji. Watu wakachukua mali zao wakae nazo. Mtu alikopa kitu akaweka pale kanisani akahifadhi, usianze kusema ni changu. Lakini zile hizo mali za kwao wachukue zote, na tulizosahau waje watukumbushe tuwarudishie, mradi kwa utaratibu. Lakini sisi tunakwenda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sasa uzuri wa kuwa na makanisa mawili yanayolingana, sasa hili kanisa linatupa nafasi, na hii Kamanga una shuti vizuri, maana huko Busokelo wanaangalia vizuri sana, kwamba mwezi wa 8 hodi Ruangwa tunaenda kufungua kanisa pale pale Ruangwa. Mwezi wa 9 hodi Tukuyu tunaenda kufungua kanisa. Lakini mwezi huu wa 7 hodi Tunduma kanisa linasimama. Huu ndio uzuri wake. Ndio utatenganisha chumvi na sukari. Mwezi wa 10 hodi Makete, Makete mjini, kanisa linafunguliwa. Tunawaomba sana viongozi wetu, kama ambavyo wamekuwa wametusihi, ofisi za dayosisi na majimbo ziwe na watu wachache sana, ili sadaka wanayotoa Kristo iende kuhudumia jamii, kuhudumia watoto yatima, kuhudumia wajane, sio tunakuwa na ofisi linakuwa kama kampuni la serikali. Ofisi ndogo inayoweza kuhudumia na kuratibisha mambo ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vita kumetuonyesha wazee wengine walikuwa wanakuja na fimbo kwenye mgogoro. Walikuwa wachungaji zamani. Mimi nifikiri kweli jana naambiwa huyu amepangwa usharika fulani ana miaka 70 na kitu. Huyu amepangwa usharika fulani. Kumbe ilikuwa wanatafuta ajira. Tufanye kazi ya Mungu. Huko hakuna ajira, iko huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mlisikia na mlituombea, wengi mmekuja kutuona. Tulipowekwa ndani, mimi na askofu tulilala lock up. Na mimi najiuliza, tulilala lock up kwamba walihofu kwamba tutatoroka? Tulilala, maana lock up unamweka mtu siku unayefikiri anaweza kutoroka. Na tulikuwa na kosa gani? Mpaka leo mimi sielewi. Nitaidai haki yangu wakati ukifika. Lakini kwa sasa nimshukuru Mungu kwamba alitupa uwanja wa kuhubiri Injili hata kule lock up. Nilifikiri namfahamu vizuri Mwaikali, lakini kumbe sikumfahamu. Nilimfahamu tulipofika lock up kwamba ni mtu mnyenyekevu kiasi gani. Alikubali kulala sakafuni, alikubali kutoa viatu, alikubali kuvuliwa soksi. Lakini pia kuna watu ambao nilifikiri ni wachungaji, nikategemea tukitoka pamoja na mgogoro tuliokuwa nao wangeweza kufika na kusema pole askofu, jambo hili limetokea kwa bahati mbaya. Lakini walishangilia sana kwamba tumemkomesha Mwaikali, amelala sakafuni. Na baridi hii, palifika mahali alivuliwa koti, alivuliwa kila kitu, akabaki na kananika ndani. Lakini tulijifunza kwamba nchi yetu kuna watu wanateseka kiasi gani. Nikupe pole sana askofu kwa yale madhira. Lakini alisema baba mmoja wa kanisa la Moravian kwenye historia, nafikiri alikuwa anaitwa Gregory, alisema kwa Kinyakyusa, the tears of the martyrs is the seed of the church, kwamba machozi ya wafia dini ndio mbegu ya kanisa. Ile shida siku ile ndio imezaa kanisa na watu waabudu kwa uhuru bila hofu na wamtumikie Mungu. Niwashukuru sana wazee wetu wote. Niwashukuru kwa uvumilivu na kututia moyo. Baada ya kuvuliwa nguo hadharani, ninyi mmetuvalisha nguo. Mungu atawaacha ukiwa, Mungu atawabariki. Mmetuombea, mmetutia moyo, na sisi hatuwezi kuwaaibisha. Tuombeeni tuifanye kazi ya Mungu. Tunaahidi kuwatumikia, tunaahidi kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, lakini tunaona baada ya leo basi marumbano yao yamekwisha, aliyepata amepata, akaendelee na kazi ya Mungu. Lakini tunafikiri tarehe 17 kwenye uwanja wa Ruanda Nzovwe patachimbika. Watu kutoka Tunduma, kutoka Kyela, na mwanze kupanga mkakati, tutaabudu pale ibada moja ya uzinduzi wa dayosisi yetu na kazi iendelee mbele. Na huko Kamsamba mwezi wa 9, hodi Kamsamba, tunaenda kuhubiri Injili, kanisa la Mungu lisimame. Hatutalala, Hatutaangalia fedha, tunahakikisha tunakwenda kuhubiri injili ambayo Yesu alituita. Tumepoteza muda wa miaka miwili tunalumbana. Watu wengine wanafikiri kanisa ni mali ya Wanyakyusa. Kanisa ni mali ya Mungu, sio mali ya Wanyakyusa hata kidogo. Na Mungu awasaidie. Muondoke kabisa. Mtu anapiga simu anasema hamwezi kupeleka kanisa kwa Wasafwa na Wakinga huko likaleta maendeleo. Mnazungumza, tunazungumza maendeleo ya injili, nyie mnazungumza maendeleo ya biashara. Hiki si kioski hiki. Hili ni kanisa la Bwana. Nimesema kirefu sana. Sasa naomba nitambulishe wageni. Bwana asifiwe. Mchungaji Nelson Mulungu umekaa. Nelson Mulungu anatoka usharika wa Isanga, alifurushwa na watu. Sasa Jumapili anaanza ibada Isanga. Punga mkono kwa Bwana. Mzee wa kanisa yuko pale, usimame. Maandalio bendi msimame. Pale Isanga tuko na kutuombea. Kazi mmoja usharika wa Ntokela, mmoja usharika wa Ndaga. Walikwenda wakaulizwa asubuhi, mko upande wa Mwaikali, mko upande wa Mwakihaba? Wakasema tuko upande wa Yesu. Wakasema kama mko upande wa Yesu hatuwaelewi, mtoke. Wakawafukuza. Na hao ni wachungaji wamebarikiwa karibuni tu na Askofu Mwaikali, na sasa wakawa hawana kwa kwenda. Unajua wachungaji tena sasa hawana nyumba, hawana nini. Mwakali wako hapa. Tuna wachungaji wako hapa lakini wa dayosisi ya kanisa la Kiluteri la Afrika Mashariki. Tulitoka naye kule dayosisi ya Konde, naye wakamfurusha hata sijui lakini yuko hapa, yuko pamoja nasi. Ameulizwa maswali mengi, huko upande wa Mwaikali sio Mwakihaba. Sasa tuko upande wa Yesu na yeye yuko hapa anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Washarika fulani wamekuja kujifunza kwamba ibada hizi zinakuweje. Ibada ni zile zile za Kiluteri, masomo ni yale yale. Kwenye ibada hii kunaongezwa sana sifa na nyimbo. Hii mtaona tofauti kidogo. Sifa na nyimbo zinakuwa nyingi sana, na askofu mkuu anasisitiza uchaji wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuna wale wamehama vile vile na nyadhifa zao, wamekuja wazee wa kanisa wote, naomba msimame pale. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana wazee wa kanisa, endeleeni kupiga kazi. Hebu niwaambie, waona kwaya uinjilisti, mpunge mkono pale mlipo. Kwaya Sifuni, simama mpunge mkono pale mlipo. Kwaya Kesha Nami pale mlipo. Kwaya kuu wapo. Kufika Jumapili ijayo watakuwa wamefanya mazoezi mazuri, wataimba na watapata waimbaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumehama, tumefukuzwa chini ya mtutu wa bunduki. Tumekubali, tutasimama na Yesu, tutamtumikia. Mungu mwenye neema awabariki sana. Lakini tuna katibu wetu wa usharika yuko hapa, punge mkono. Katibu wetu wa jimbo yuko hapa, punge mkono. Sasa tulisema hatuhitaji mali, tunahitaji watu wafike mbinguni. Tunawapongeza sana. Naenda kununua dukani wakati hapa hatuna mabati. Tunaomba Wakristo wenye moyo kujitolea tufunike hili, si ndivyo watu wa Mungu? Tutafunika hapa ili papendeze, na siku ya kutoka hatutatoa hata kimoja, tutaacha hivi hivi tutapokwenda kuanza mahali pengine. Mwakalinga atajua afanye nini. Baba Askofu, mimi nimesema sana, nimesema sana kama utangulizi.